Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni katika kipindi chetu kama kawaida, kipindi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, ikiwa leo tuna furaha sana kumpata mchezaji mashuhuri sana, mchezaji maarufu aliyewahi kucheza katika timu ya Mombasa Wanderers katika miaka ya 80 pale, na natumai kuna baadhi ya timu nyingine ambazo alizowahi kuchezea ambazo zilikuwa haziko registered katika ligi, lakini zile timu za mitaani. Na mchezaji mwenyewe si mwingine bali ni Shabbir. Shabbir alikuwa ni maarufu Mombasa pale, na ana mengi ya ambayo aliyoyapitia kama mchezaji, kama wachezaji wengine, akiwa na ameshirikiana sana na kupata mafunzo mengi kutoka kwa makochi tofauti kama vile kina Ricky Solomon na vile vile kina Twahir Muhiddin na natumai pia mpaka Muhammad Khairi pia na kwa hivyo leo ni siku ambayo Shabbir anaweza kutuangazia sehemu ambazo alizozipitia yeye za mpira na kutufaidisha kwa yale ambayo atakayo kutuangazia. Kwa hakika kila tunapopata historia na tukizikusanya pamoja, ndio tunahisi ile ladha ya mpira wa zamani kulinganisha na mpira wa sasa. Kwa hivyo ndugu yetu Shabbir, leo tunakukaribisha na wasikilizaji wetu wangefurahi kukusikia leo ukijieleza wewe mwenyewe safari yako ya mpira ulivyoanzia na mapito yako ya hapa na pale, na utupe mambo ambayo ndiyo yatakayokuwa faida ya kizazi chetu kitakachokuja. Ndugu Shabbir, karibu kwa kujitangaza, kwa kuwaeleza wasikilizaji wetu jina lako, mwaka uliozaliwa, mtaa na pale udogoni ulivyoanzia mambo ya mpira. Karibu ndugu Shabbir, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Kwa majina, mi naitwa Shabbir Nurdin, nimezaliwa Majengo na alhamdulillah nimekulia Majengo. Katika mwaka wa 1975 nikiwa standard 6 nilipata fursa ya kuchukuliwa katika Majengo Heroes nikiwa the youngest player, nikacheza hapo 1980 nikimaliza form 4, timu ya Faisal ilikuwa imeingia Premier League, wakanichukua transfer, ikawa ni mchezaji wa kwanza Majengo kulipiwa transfer. Nikaenda Faisal 1980 nikacheza National League. Wakati huo kocha alikuwa ni kocha Burhan Msomo Kitwana Manara. Wakati huo team manager yetu alikuwa ni Marcel Mtue, chairman alikuwa ni marehemu Mzee Salim Karama, vice chairman akawa ni Bwana Muhammad Zubedi, kana Ali Basmer na wakati huo ndio ulikuwa mpira uko katika hali ya juu sana. Tulikuwa tunacheza mechi ya Premier League Jumamosi na Jumapili, na tukienda bara Jumamosi, Jumapili. That time tulikuwa na timu hapa ziko katika Premier League. Wakati huo kulikuwa na Digo, kulikuwa na Western Stars, kulikuwa kuna Ramogi ambao ni Lakewarriors, na tulikuwa kuna sisi timu karibu tatu tunadikisha Premier League. Baada ya 1981, 82, 83 kutoka Faisal nikatoka nikaingia Wanderers. Wanderers pia that time inaingia Premier League. Wakati huo Wanderers ulikuwa ndo na Sheikh Twahir ndo anaanza coaching, tukacheza na yeye hapo, akaja Mohamed Heri akatucoach, akaja Ricky Solomon akatucoach. Tumecheza Wanderers Premier League. Baada ya Wanderers nikapata injury ya goti 1985 na nikawacha mpira. Kuacha mpira nikarudi Liberty Heroes kugroom vijana, nikawa ndio official. That time mimi ndio nilikuwa treasurer na ndugu yangu Babnun, ambapo yeye ndio founder wa youth football hapa Mombasa. Tukasimamia Liberty, tukakuza kina Dunga, kina Jamalo, kina Dokta, kina Chimbeti, kina Sinyore na wote hao sasa hivi wako KPA wanafanya kazi. Na wakacheza pia timu kubwa kubwa. Baada ya kutoka Liberty Heroes kwa official, nikajiunga na KFF pamoja na Bwana Hatmi, nikawa Mombasa sub branch vice chairman, kufanya kazi na kina Antush. Kutoka hapo Mombasa Heroes ikaingia Premier League, wakanifuata wakaniambia niwe treasurer wao. Tukashirikiana. Wakati huo vice chairman wetu alikuwa ni Hassan Ali Joho na chairman wetu alikuwa Brigadier Rop wa Kenya Navy. Tukasimamia timu Tukaenda nao tukabadilisha jina timu ikawa mwisho Dubai Bank. Si harakati yetu ilikuwa hivyo, na mpaka sasa mimi alhamdulillah na nacheza mpira kila Jumamosi, nacheza mpira na wazee wangu wa Wanderers pale. Alhamdulillah, tunashukuru, hiyo ndio iliyopitia, na nashukuru nilicheza na wachezaji mashuhuri kina Shebe, nicheza naye kina Maalim Rajab, nicheza nao kina Ibrahim Kingu, nicheza kina Dila Nyenye, kina Ali Msada, Faisal, you know. Alhamdulillah tumepitia muda mzuri na tunamshukuru Allah mpaka sasa tuko vizuri. Udogoni mimi nilikulia Majengo, nikacheza timu ya wanahewa, baadaye ndio tukachezea timu ya Majengo Heroes, ambapo baadaye Majengo Heroes ndio ikawa Liberty Heroes. Ndio hapo ndio udogoni nilichezea chama yangu ya football.
Naam, ndugu Shabbir, shukran sana, shukran sana. Naona umepamba moto, umeanza moto moto kabisa, na hili ndilo linaloshajiisha watu, kwa sababu ukieleza zile habari huwa una hamu nazo uzianze na uzimalize hapo hapo. Lakini twende mbele tukirudi na nyuma kidogo, ili tupate faida zaidi. Kuna hii timu ambayo ilisifika sana na ilikuwa ni timu kali sana ya Majengo Heroes. Sijawahi kusikia katika watu ambao niliwahoji so far akieleza kwa undani kuhusu Majengo Heroes, kwa sababu achievement zao zilikuwa ni za hali ya juu wakati ule, wakiwa na mchezaji yule akiitwa Tarino. Nafikiri unamkumbuka vizuri. Hebu waweza kunipa at least, hebu nitajie list ya Majengo Heroes ile iliyowika wakati ule, at least tuwakumbuke tu wale majina. Majengo Heroes ilikuwa vipi? Tunakwenda mbele tukirudi nyuma, ndugu Shabbir, shukran.
Shukran sana. History ya Majengo Heroes imeanza mbali. Mwanzo kile kiwanja tuko nacho cha Ziwani Ground ambacho mpaka sasa kiko kile, kilianza na timu inaitwa Brazil. Wakati huo Brazil tulikuwa na wazee wetu kina Umar Bukhaiti ambaye alikuwa stadium manager baadaye, kulikuwa kuna Mabruk Garincha na ndugu yake Baafel. Mabruk Garincha mtoto wake ndio yule anaitwa Mabruk ambaye alikuwa achezea Shabana, yeye ndio alikuwa wako hapo, kina Bobea, kina Hamadi alikuwa acheza Mwenge, wao ndio walikuwa wachezaji wa Brazil. Kutoka Brazil ikabadilishwa jina ikaitwa Botafogo. Kutoka Botafogo sisi tulikuwa kwa dogo pale kwa chuo sasa, alafu ikaja sasa ndio Majengo Heroes. Majengo Heroes wakati wake wakawa kina players kama kina Mushtaki, mjombangu Hussein Nyang'au, kulikuwa kuna Mbarak Nigro ambaye sasa yuko Mombasa Sports Club pale anakanda kanda watu. He was a very good goalkeeper. Na Tarino ni ndugu yangu haswa, ni mkubwa wangu Tarino. Sisi kwetu tumekulia katika kipaji cha football. Tarino ni mkubwa wangu, Alibai goalkeeper ni mdogo wangu, Jamalo ni mdogo wetu wa mwisho. So alhamdulillah, Tarino alikuwa kwa winga matata na yeye ndio alikuwa pia Majengo Heroes wakati huo, kabla baadaye kuchukuliwa na Canon, Kahawa Canons ya jeshi kwenda huko kuchezea timu ya jeshi. So Majengo ilikulia wakati huo, alikuwa hakuna uhalifu, watu wanacheza mpira, kina Chaga Boy walikuwa kwa wakati ule, kina Mohamed Abdallah ambaye ni imamu wa masjid ya msikiti ule uko pale hapa Kingorani hapa karibu na Abu Khera, yeye alikuwa striker. Kulikuwa na Said Abdallah ambaye alikuwa CDF chairman wa Balala, ndio alikuwa striker huyo Majengo Heroes. So Majengo Heroes ilikuwa ni timu ambayo ni household team. Alhamdulillah, hiyo ndio historia ya Majengo Heroes. Ni kuwa timu ilipotoka hapo baadaye sasa jina likabadilishwa ikaingia Liberty. Sasa walipokuja wakati wa Liberty sasa ndio pale sasa tukawa mabarobaro, uhuni umechacha Majengo, mambo ya kuzacha nini nini, uhuni mwingi, generation imeharibika, football imeanza kudeteriorate, na wakati ule ndio balaa ikaanza kuanza, football ikaanza kudeteriorate, ndio sisi tukaanza kuingia, tukaanza sasa kuwa ni tushaanza football. Tukamshukuru ndugu yetu special, Mungu awabariki viongozi wetu kama almarhum Sharif Nasser na Hamisi Nyundo. Nakumbuka tumeandika vijana wengi kazi kutokana na wanasiasa wakitusupport kwa financially, viatu, jezi, transport. Vijana wengi tumeandika kazi. Mimi mwenyewe nimeletewa, nilikuwa nikiletewa barua open na Hamisi Nyundo, peleke vijana manispaa. Alhamdulillah, pia namshukuru sana. Yani hao ndio walitucheza hiyo timu kuondoa ule uhalifu.
Tukapeleka vijana, tukapoteza resources zote, ndio alhamdulillah football the way it's gone. Lakini internal fighting zetu sisi ndio tumeua mpira wakati tunapigania uongozi, mpira tukauua na viwanja vikaanza kuwa grabbed, watoto hawana mahali pa kwenda, football ikadeteriorate. Na pia nashukuru ilipokuwa Mombasa Heroes that time tulikuwa na kocha anaitwa Oliver, tukamleta Edu ambaye alikuwa team manager Bandari, alianza na sisi mwanzo, tukaja naye pale, wakati huo vice chairman akiwa ni Hassan Alijo. Wallahi tunamshukuru sana Hassani, alitusaidia tukaandika vijana wengi kazi katika Mombasa Heroes KPA, kina Dokta, kina Signore, naona bana wachezaji karibu mathalan karibu sita walipata kazi through our ofisi yetu tukiwa pale through Mheshimiwa Hassani kwa sababu ya football. So alhamdulillah sisi tuweza kutumia cha legacy kidogo, na tunaomba vijana wanaoendelea wafuate mwendo huo huo. Discipline muhimu, turudi kwa Allah, tufanye ibada, tuache starehe na we give back to the society.
Naam, wallahi kusema la kweli ndugu Shabbir, mpaka hapo ulipofika, yani pana mafunzo mengi ambayo tunahitaji sisi tufungue mabongo yetu na tufahamu mambo jinsi yalivyopitika. Shabbir, umetueleza vizuri sana jinsi mpira ulivyoinuka na mpira ukafika juu, kwa sababu wakati huo mimi nilivyokuuliza suala la Majengo Heroes ilikuwa mpira ndio uko ile manake hali ya juu katika Mombasa hii, ushafahamu eh? Lakini tizama ile hatari ambayo watu wasipochunga jamii yao inakuwa vipi. Kwa nini kulikuja ujambazi, ikawa Majengo sasa hakuna tena cha mpira, ni ujambazi, wizi wa mikufu, kuzacha zile zikaja zikaondoa ile hali ambayo ilikuwa ni ya raha kabisa ya mpira, watu wakicheza mipira, watu wakiendelea, standard za mpira zikipanda juu. Sasa tukiacha nafasi ikiwa itachukuliwa na uhuni na mambo ya starehe kwa wingi, basi matokeo yake huwa ni mabaya sana. Na kama unavyosema, shukrani kwa viongozi wetu wa wakati huo yani wakajitokeza na kuvalia njuga haya mambo kwamba wapambane nayo ili warekebishe jamii, na jamii ikarekebishika kwa sababu ya juhudi zao wale viongozi tuliokuwa nao wakati ule. Hili ni jambo ambalo pia viongozi wa wakati huu wanatakikaniwa wa play part yao, waingie waangalie kitu gani kimelemaza mambo ya mpira na mambo ya sisi, sisi kwa sisi kulumbana, kutukanana na kuvunjiana heshima pia yanasababisha mpira kuzorota katika jamii. Kwa hivyo jamani, tuweni ni wenye kupata masomo katika haya mambo yaliyopita zamani. Tunaeleza historia kwa sababu tupate faida ya yale yaliyotokea yasitokee tena. Tukazeni kamba, pandisha soksi juu, kaza kamba, tusongeni mbele. Shukran sana ndugu Shabbir, mpaka kwa hapo.
Nikimalizia mimi naweza kusema solution ya football hapa, tuchukue mfano wa Bernard's Goal na serikali ya Jerumani walipoanzisha Youth Olympic Center. Youth Olympic Center ambao sasa tuko na county government wako na pesa, CDF wako na pesa. They should now put money on the center ya youth, waanzishe zile center kama vile Bernard's Goal tulikuwa nao Mombasa. Tulikuwa na coach Heri anasimamia Mombasa Youth Center, Sami Nyongesa alikuwa anasimamia Nanyuki, kina Sami Tabu, Jonathan Niva national player akisimamia Nairobi, naona bana Makoha akisimamia Kakamega. Wachezaji walitoka wazuri. Timu ilipokwenda Germany yetu ya youth tulichukua player karibu sita hapa, Ali Msaada, Salim Awadh, Mwalimu Madumbo, akatoka hapa. Yani wachezaji walitoka karibu saba kutoka Mombasa. Marehemu Ali Kikono tulikuwa naye Faisal, unaona bana, watu walikwenda Germany hao, Nairobi wakapeleta kina Kadenge, kina Sami Tabu, walitoka ni product ya Youth Olympic Center. Foundation was there. Kwa nini sasa tuwezi kuform tukarudisha through government devolution? Tuko na 47 county, kila county iwe na youth center yake, pesa ziko, kwa nini hatuwezi? If football have to improve, we go back to the grassroots. Kitu kingine, infighting yetu tumalize. Kulikuwa kuna time hapa waziri wa sports alikuwa ni wetu, Chairman wa federation alikuwa ni wetu, national team coach alikuwa ni wetu, national youth coach alikuwa ni wetu. Tukaanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, ndio mpira ukaisha. Ingekuwa sote tuko kitu kimoja, tungekuwa tuko mbali sana. Leo wachezaji wanajisharfa, mchezaji kama kina Oscar wale leo wako juu, wanaenda, mtu amesoma coaching nzuri, amejiendeleza. Kijana mmoja hapa kama Nasser yule wa Stima amesoma coaching, they don't get opportunity. Kina Kinori wamesoma, wameenda, hawana chance ya kugrow kwa sababu hakuna opportunity. Kitu mimi naomba sisi tu lobby county government, viongozi wa siasa, badala ya kufanya tournament zile zina mpango zaidi za kupoteza pesa shilingi 100, wa invest kwa youth centers. Tufungueni centers za youth, hiyo ndio solution. Shukran, furahi, jazakallahu khair.
Naam, ndugu Shabbir, shukran sana kwa suluhisho zuri sana ambalo umeliangazia kwa kulingana na historia iliyopita wakati wa Bernard's Goal huko, na inahitaji watu wazingatie suala kama hilo, waliangalilie jinsi ambavyo tunaweza tukalifuatilia na kupata suluhisho. Asante sana kwa hilo. Na kurudisha nyuma kidogo tena Shabbir, kama nilivyosema kwamba changamoto zetu zinakwenda mbele zikirudi nyuma ili tupate mengi zaidi. Hebu tuje katika jina lako Shabbir. Shabbir ni maarufu kweli, unajulikana mitaa mingi mashallah, si Old Town, si Majengo, si Guraya huku. Je, ulikuwa na jina lolote jingine ambalo pengine tunasema jina la mtaani au jina la maskani, ili watu wasikilizaji wazidi kupate kukujua, pengine una jina jingine ama ni jina hilo hilo Shabbir? Tafadhali hebu tugusie kipande hicho kidogo.
Alhamdulillah, mimi kwa kweli jina langu ni Shabbir, hakuna jina lingine lilopawa, isipokuwa tu kwa wachache ambao wananijua pale kidogo wakituita Bohora, kwa sababu mimi babangu alikuwa ni Bohora, mamangu ni Mwamo. So lakini tulikulia katika mazingira mazuri alhamdulillah, na very disciplined way, ingawa tulikulia Majengo, lakini alhamdulillah tumekulia in a very disciplined way, kwa sababu sisi nyumba yetu ilikuwa karibu na kiwanja cha mpira Ziwani pale. So alhamdulillah jina langu likawa ni hilo hilo, lakini alhamdulillah sina jina la utani na jina ni hilo hilo Shabbir Nurdin. Wengine ambao wananijua karibu walikuwa tututania watuita Bohora, maana sisi ndio tulikuwa kwa mabohora tukicheza mpira peke yetu. Ndugu yangu mkubwa akiwa Tarino, ndugu wangu Alibai, Asgarali, Jamalo, unaona bwana. So tunajulikana maarufu, ukitaja Shabbir Nurdin, ukitaja wale mabohora tu, watu watajua wale mabohora wa Ziwani, magolo wale. Ndio hiyo ndio jina, lakini it was not famous kwa wale ambao tumekulia nao ndio wanalifahamu tu. Shukrani.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili.